Amlaanie baba yake au mama yake, taa yake itazimika katika giza. Unapaswa urudi nyuma ujikumbushe, lini mara ya mwisho nimeongea na mzazi? Lini mara ya mwisho nimesalimiana na wazazi? Kipindi huyu mdogo wangu wa mwisho anakuja hapa Dar es Salaam, katika zawadi za kupeleka kwa wazee nilimpa simu mama. Alipoipokea ile simu alisema, kaa pazuri nikutamkie neno. Hajaokoka yule mama, mzee wa rozari. Yeye akiona nyoka anaitupia rozari, yaani havui ile, yaani ile rozari havui, ndio silaha kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikashangaa sana, lakini nikasema haya, ongea, niko pazuri. Akasema nataka nikuimbie wimbo. Juzi hapa si mlimuona yule mdogo wangu wa mwisho nilikuwa namuita dada mkubwa? Si mlimuona? Kaambia dada mkubwa amekuja okoke huyu. Yule aliporudi nyumbani niliagiza zawadi simu kwa mama. Alikuwa na kasimu kabovu kabovu, mimi nikaagiza simu. Sasa nikasheka, nikamwambia unataka kuimba? Akasema eh, nataka kukuimbia wimbo. Sasa nyimbo anazoimba ni zile zile anazozijua yeye zitokazo moyoni mwake. So usitake akuimbie zako, anaimba za kwake. Tunda la kanisa hilo, oh, oh, tunda la kanisa hilo. Akasema nakuimbia mwingine. Sasa haya sasa. Akaimba hapo, akaimba akasema na baba, nashukuru sana baba. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kipindi nikiwa shuleni tulisumbuliwa ada. Ada ikasumbua ikasumbua, baba akawa haeleweki. Kila tukimwambia haelewi. Atulia. Mama alienda kuvunja mawe milimani. Mawe anayavunja yanapatikana kokoto, kokoto za kujaa gari tipa. Vunja kokoto zaidi ya mwezi ili sisi tufanye nini? Sasa kuna msemo unasema mzazi mmoja ana uwezo wa kutunza watoto 10, ila watoto 10 hawawezi kumtunza mzazi mmoja. Hii ni laana. Naelewa? Na laana anayozungumza kwa wazazi ni ipi? Ni ile ya kumnanga. Mama, juzi juzi hapa nimekutumia. Umeilaje mama, umetumiaje? Ah, sisi tunatafuta bwana mama, ndo laana, ndo kumlani mama yake au baba yake, taa yake. Usiulize matumizi wala usimnange kwa watu. Usione mama pale, mimi ndo namtunza, alafu mnanichanganya changanya na nyie. Mama kule mtamhudumia nyie, baba kule mtamhudumia. Ukishamhudumia baba ni sawa na sadaka iliyoletwa madhabahuni, imekufa, imeteketea, ni moshi. Sasa ile ya kusema amlaanie babaye ni kumnanga. Bwana Yesu asifiwe. Kushuana. Na wewe uliokoka unataka uchangie na ndogo zako. Nyie mmechanga nini? Tuchange ndio tumpe mama. Usichange na mtu. Katika kwa mbona yeye alipokunyoshwa maziwa hakuchanga na mtu? Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia mdogo wake ndio tunyonyeshe wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ogopa kitu kinachoitwa tunachanga kama familia, wakati wewe una uwezo wa kumvika wewe kama wewe. Usikubali kuchanga changa. Bwana Yesu asifiwe. Na wala usinange kwamba hivi hapa mizigo ya wazazi imenilemea, afu tena naletea matatizo mengine. Hao wazazi wamenilemea. Mzazi hawezi kumlemea mtoto, ila wewe unaweza kumkulemewa mzazi, ila mzazi hawezi kumlemea mtoto hata siku hii, kwa sababu kabla hujapata yeye alikuwa anafanyaje mpaka wewe unakula? Tumezaliwa na walevi, lakini anayumba, ameshika mfuko wa dagaa, anayumba, anaenda mfuko wa dagaa, anaanguka nao, anaamka nao, yani pamoja na kulewa kote anajua nina dagaa sawa. Na akifika pale, hebu shikeni, hamnioni eh? Shikeni mle, maana yake kwanza mle, na mambo ya ulevi baadaye. Ndio hivyo tunavyoishi. Anayumba, anaanguka, anaamka na mfuko wake hauachi. Lakini wewe ukishakuwa mzee yule mlevi, yule mlevi ndio amefanya ukue. Kwa hakuna kitu ambacho ninakisisitiza leo na kukilaani vikali kama kudharau wazazi. Utaombewa sana, utaombewa sana, utazunguka wewe. Mwenye akili ni yule anayesema nilikujaje duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wanafanya nini? Lakini kwa miezi 6 mama yako hajawahi kula 10,000 yako. Ila hiyo miezi 6 wahuni wanakula zaidi ya 300,000. Hiyo nayo ni laana nyingine. Kabla hujapanga hicho chumba, ulipanga tumboni kwa mama yako miezi 9 bila kodi. Kwa hiyo using'ang'anie akili yako kuiforce kwamba nipate pa kulala tu. Angalia nilipolala kwanza kabla ya huyu muhuni wa Dar es Salaam kuniona, nilikuwa nalala wapi? Tumboni kwa mama. Pajali. Hakikisha tumbo la mama yako halisikii njaa siku zote unazoishi. Bwana Yesu asifiwe. Mule ulikotoka usiruhusu njaa. Yaani kama ulikaa tumboni usiruhusu njaa katika tumbo la mzazi, wala usishuane naye. Hivi mtu yuko saa 11, wewe uko saa 5, mnagombania nini? Si usubiri masaa 2 yaishe akupishe kama unaona ni karaha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio bado una maisha. Mtu yuko saa 11 unaanza kushuana naye. Hapana. Ukiona hekima yake ndogo, muombee. Alafu mvumilie. Muombee alafu wakati mwingine wana maneno makali. Wakati mwingine wanaomba kwa force. Wengine kukuomba na ni kijeshi. Hii haitoshi, tuma nyingine. Wapo. Bwana Yesu asifiwe. Unapiga simu hapokei. Mbona jana hukuniita? Jana hukunisalimia. Ndio unanisalimia leo. Wapo watata. Lakini pamoja na utata wake, ukiwa na akili ninayokupa, hebu tulia. Mwambie nisamehe Bwana, ni kweli jana nilipitiwa, nisamehe. Usishuane mama, nina majukumu yangu najua. Na mimi na watoto wangu huku najua wanataka chakula huku. Usinichanganye kupiga pigiwa sio. Takuwa sikupigii tena unajua. Usishuane na mzazi. Lakini kataa vishawishi vya shetani. Kutoka sura ya 20 na mstari wa 12. Mnanielewa? Mnanielewa? Biblia imetuegeza. Kwa mfano, kwa wale wanandoa wanaweza kaelewa zaidi. Mwanandoa ameambiwa hivi, mke asikose heshima yake, maana ni chombo dhaifu. Unajua maana yake? Maana yake utata kwa mke ni mwingi mpaka Mungu ameuona. Au naongea uongo? Wake wana utata, wake ni watata, wanajifanya wanayaweza. Lakini Mungu amekuja akakwambia hawa watu nawaona, waheshimu. Fanya nini? Fanya nini? Alafu wapende, maana ni watata. Sasa wewe anza kushuana na utata wa mke, uone kama utakaa na mke. Tena akinunua chakula hiyo siku, yaani utalipa hiyo hela. Utalipa hiyo. Bwana we, mama leo ametengeneza salad. Ameweka kwenye sahani ya udongo. Mtumishi wa Mungu akija afarijiwe, mtumishi mgumu. Wewe acha. Nimefika pale salad ikawekwa mbele yangu. Matunda matunda ya kila rangi nini na nini. Chui. Chui. Ai bwana, kwa kweli. Saladi imeisha na niambia, oh, inatakiwa 2000. Wewe vipi? Kumbe saladi yenyewe inatakiwa nilipe mwenyewe. Mimi nikajua natania, unajua nilikuwa mtata lakini mpaka asubuhi niliitoa. Usiku nimekuwa mtata wapi? Asubuhi naamka. Yasiwe kesi, nikalipia ile saladi. Unalipia. Kama jinsi palivyo na hekima ya kuishi na mke, na hekima ya kuishi na wazazi ipo. Usishuane na mzazi. Yeye amwapizaye, sema amwapizaye. Nihakikishie kama hela uipeleki kwa mganga, nihakikishie, maana wewe nakujua. Akisha kuomba hela unayo, usifuatilie inaenda wapi. Labda akwambie naomba hela niende kwa mganga, usimpe. Lakini kama amekuomba usimwapize, amekataa Mungu. Kumwapiza nihakikishie. Bwana Yesu asifiwe. Tukubaliane, itatoka, utalipa lini? Tukubaliane, ni kumwapiza. Maanake unamfanya atamke tarehe ambayo hajui hata kama atafika. Kesho haijui. Wewe unamwapiza atamke tarehe, atafikaje hajui. Ndio kumwapiza.
Marko 7:10.
Ehe.
Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye babaye na mamaye kufa na afe.
Bado anasema Musa alisema.
Mwambie jirani, Musa alisema. Ndiyo. Si watoto tu wadogo wanaotakiwa kuheshimu wazazi, na sisi watu wazima tunao wazazi. Vile ambavyo unavyoona mtoto ukimtuma anaacha kwenda unajisikia vibaya, ndivyo na mzazi anavyojisikia kwako. Mtu anakuja, nina mgonjwa hospitali, nimepungukiwa nauli. Wewe sio tapeli wewe. Unaitwa nani? Mzazi wako anaitwa na wewe kabila gani? Ni makosa. Mpe au mwache aende. Kwani tapeli hali? Bwana Yesu asifiwe. Tena ukishamjua ni tapeli, ndio umpe nyingi zaidi ili auone upendo wa Mungu kwako. Kwa kuwa hajakuchoropoa mfukoni, amekuomba na yeye anastahili kula. Mwambie usio unataka yeye, nisubiri hapa. Nenda nunua mkate, nunua soda, mwambie kaa kula. Silikuwa unasikia njaa yeye, kula hapo. Siku nyingine hata tapeli, siku nyingine itabidi aombe vizuri, nataka hela. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaitwa nani? Kabila gani? Muhaya. Hawa haya hawa, si ndio watu wa kule nani kule? Kule mimi hata mjomba wangu alifia kule. Mimi siwezi kutoa. Tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kabila gani? Mchaga. Ah, ndio wale wale hao. Mchaga gani huna hela? Wachaga wote wana hela. Hata ungempa umeshamnanga, hakuna dhambi. Naomba sina, naomba chukua. Ndio hekima ya kimungu. Utafanya hivyo? Utafanya hivyo? Ufanye hivyo. Hawahi kukaa na mtu hapa akaingia mdada, yaani huyo mdada alo, yaani ndala zimetoboka, zimeshonwa shonwa, miguu ina vumbi, kitambaa cha kichwani kama amekata kipande cha shuka. Yaani shuka iliyoisha ikakata kipande pazima pazima, ndio kitambaa cha kichwani. Ameingia hapo. Odi. Tukamkaribisha karibu. Nilikuwa na shida na mchungaji. Kaa hapa. Huyo niliyekuwa naye akasema kaa hapa, akakaa. Una shida ya nini? Mimi nina mgonjwa Muhimbili na hapa nilipo hata sina chochote, ningepata hata nauli niende kumuona. Akaeleza eleza, akajieleza eleza. Unaitwa nani? Akataja. Kabila gani? Akataja. Mmezaliwa wangapi nyumbani? Akataja. Kwa hiyo ni mtoto wangapi? Akataja. Na huyo anayeumwa ni mna mahusiano gani? Si mtoto wa shangazi. Sasa mtoto wa shangazi anakuumizaje kichwa? Si mbali sana huko. Mtu wa mbali kabisa huko. Kama vile nina vidonda vya tumbo. Akasema basi nashukuru. Akaanza kutafuta ndala zake ambaye aondoke. Sasa kama ulikuwa unaona humpi, kwa nini umuulize amezaliwa wangapi? Mtoto wa shangazi ni mtu wa mbali, yaani hayakuhusu. Kwake ni wa karibu, kama ndio aliyemlea. Au hujawahi kuona wazazi wanakufa unalelewa na shangazi? Hamjawahi kutokewa eh?
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.